Anza hapo moja.
Wafalme wa Pili mlango wa kwanza nitasoma. Ikawa baada ya kufa kwake Ahabu, Moabu wakawaasi Israeli.
Mhm. Mhm.
Na Ahazia akaanguka katika dirisha la chumba chake orofani katika Samaria, akaugua.
Mhm.
Akatuma wajumbe akawaambia, enendeni mkaulize kwa Baalzebubu mungu wa Ekroni kwamba nitapona ugonjwa huu.
Hapo Bwana siwe sana. Ile kitu sasa hii kinatesa wanadamu, madhabahu za kwenu ndizo zinakusukuma, hazitaki kanisa la nguvu ya Mungu. Haleluya, unanipata? Siku moja nilikuwa nazungumza hapa, nikawaambia kuna kitu inaitwa first gate. First gate ya kwenu, kama kulikuwa na kanisa, kulikuwa hakuna kanisa, ama silikuwa ni waganga tu na wachawi na wakupiga mburuga. Sasa hapa mtu amekuwa mgonjwa karibu kufa, badala atafute watu wa Mungu ama atumane watu wa Mungu waje kumsaidia, yeye anatumana kwa miungu. Ama Biblia inasema nini hapa? He, nendeni mkaulize. Hivyo unajua mmange yuko kwa nyumba, nendeni mkaulize kama nitakufa ama nitapona, ama kwa Mungu ya Ekroni, kwa mmanga wa Kidavida mwende mkotie kabona niko goni wabentesa. Hawa walimwambiaje? Walipofika wakakutana na nani? Wakakutana na Elisha. Hebu soma. Akaambiwaje?
Mstari wa tatu ama ule tatu.
Eh. Eh.
Lakini malaika wa Bwana akamwambia Eliya Mtishbi, ondoka uende ukaonane na wale wajumbe wa mfalme wa Samaria.
Mhm. Mhm. Hapo sasa, ngoja, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi niko hapa ninaomba ama nimeketi, Mungu ananiambia nenda ukutane na wajamaa vandu bikona mmanga wao vavyenda kotelo mndu wa mzabuko mkongo ngenda uhoa. Haleo. Elisha anaambiwa na malaika, amka, kutana na hawa watu, wanaenda kwa miungu zao, wanaenda kwa manabii zao za uongo, waende kutabiriwa kama huyo mtu atapona ama atakufa. Hebu soma hapo sasa uone.
Akawaambia, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mnakwenda na kuuliza kwa Baalzebubu mungu wa Ekroni?
Ehe. Hapo sasa. Haleluya.
Mstari wa 4.
Eh.
Basi sasa Bwana asema hivi, hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa.
Eh. Ndio. Hapo. Nanipata sasa? Majibu ya miungu wezi pona mpaka uachane na hizo miungu. Kama ni ugonjwa ya manga, kama ni ugonjwa ya mbenge, kama ni ugonjwa ya seso, hata mtumishi wa Mungu anasema hiyo, kama hutawachana nayo utakufa. Halo?
Hello.
Yaani Elisha anawauliza, je, area hii hakuna mtu wa Mungu mpaka mwende kwa miungu ya mapango? Mwende kuuliza huko kwa mapango kwamba mtu ni mgonjwa atapona, na mnajua mko na vitu kwa boma, eh? Haleluya.
Haleluya.
Siku moja nilikuwa nauliza watu hapa na bado hawajasikia. Walikujaga na maososi gakwa maososi kwaisa Pale karibu pale. Akashaka defuma Mbololo. Escort ya ng'ombe. Haya. Bwana sasa ile ni escort. Yefuma Mbololo, irisha kindu, yabeke sisi walitoka Mbololo. Kwa bona isha kwa mamsa. Sawa karibu na isha. Eh? Na akiwa mgonjwa ni change. Na anajua chaba mkinyaniki. Na ukiwa kama wewe ni mtu wa Mungu unaenda kwenda mzigana, wewe ni mtu unande, wewe mtu una klambo kwana anashonya basha jamaa. Kwa jina la Yesu. Wanakuuliza mnakuja kutafuta nini hapa? Na shida ya ndia ah. Sasa ukienda tu pale wewe unaenda kupoteza wakati wako. Wale watu unaenda tu kwa sababu ni jirani, wewe nenda. Lakini wale nini kwanza zingine kama unajikaza kabisa unataka kuingia mpaka kwa nyumba, zitakuja mpaka hapa. Hata ukicheza zitakukojolea. Sasa kwani kwa hichi sasa Elisha akauliza, "Bele bwana, jamani mnaenda kwa hiyo utire mndu wa Ngai kana utire Ngai then waitula lili?" Akasemaje? Nikuda kudukotingera dave dazerwa dende kotiengera uho ama ufo. Na mtumishi wa Mungu akatabiri, kama ni maagano mmekataa nayo, mnaamini mambo ya miungu, kama ni ya Kitaita, kama ni ya Kikamba, kama ni ya Kiarabu, kama ni ya kabila gani, hizo miungu zimekufanya ukuye mgonjwa, hutashuka. Si Elisha alimwambia? Na hivi ujue Elisha alitumwa na malaika. Kuna watu visirani wanaenda kuangalia miungu zao, hebu toka kutane na wao. Bwana asifiwe sana. Siku moja nilikuwa nikicheka mahali, kakutana na watu, jamani, hey, oh, chini, hey, Bwana asifiwe. Mimi kaitika tu, asifiwe sana. Hey. Sasa wengine hawanijui, wengine wananijua, eh? Siku hizi ndugu nafanyia huduma pia, mimi niko pale. Ai, lakini tulitabiriwa juzi. Ehe. Hata mjomba wetu ako chini, kasemekana ameshikwa na ng'ombe ya wawi. Oh, sasa hata hivi tunachanga pesa tupate hata hivi kesho hiyo huduma ifanyike kesho. Mimi niliwaambiaje? Waambia kama ni mmanga he, hakuna sheria ama katiba ama Taita ng'ombe ya babu kwa ishiko. Siku ile saa hiyo mnaiweka kisu hivi, mtu wa watu anaenda. Maana ile ni ya miungu. Ilitabiri dekunda ng'ombe moka na deni dekunda ng'ombe, lakini dairede kwa babu ye kwanza mrede chinje mkwane ng'ombe ya babu ye shingi wewe dadi wewe shingi ya bwakwa eh? Bwana sasa hata si Kitaita peke yake, hata kabila zingine ya wajomba haiuliwagi. Bwana sasa Eh?
Amen.
Mizimu kama mko na deni, si mlikuwa mnauaga ng'ombe nne kwa mwaka na mmemaliza miaka mingi bila kuchinja, itakujia kwa huyo na roho yao itatabiri, mko na deni, dibakie ng'ombe dikwani adichebonya malombi. Kimaliza siku mbili tayari koshira kwana. Dikwane kwa mwana dije dikude dije dishereke. Sasa hey, ba unasikia mwana unasema, vele bandu bakwana umndu yaboneza ing'ombe ikashikwa ndo poa. Wala wanajua. Na ni kweli ng'ombe ya dabonyo kwa sikira hai.
Hata helo aenda hata usishia tedi mashingi. Sasa wewe usipoelewa hawa watu ni watu wako pande ile. Hawa watu kama katika channel ya kwenu iko hivyo, ndio unaona ukihubiriwa injili huitaki. Unataka kurambishwa rambishwa kaunga kaunga midishelo shelo. Huwezi kuamini nguvu ya Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huwezi kuamini nguvu ya Mungu. Hebu endelea na Isaka kuona.
Mstari wa 5. Wale wajumbe wakarudi. Na mfalme akawaambia, mbona mmerudi? Wakamwambia, mtu alitokea akaonana nasi.
Ndio.
Akatuambia, enendeni rudini kwa mfalme yule aliyewatuma. Kamwambie, Bwana asema hivi, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza kwa Baal-Zebubu mungu wa Ekroni? Basi kwa ajili ya hayo hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa. Akawaambia, je, mtu huyu aliyetokea akaonana nanyi akawaambia maneno hayo alikuwa mtu wa namna gani? Wakamwambia, alikuwa amevaa vazi la manyoya, tena amejifunga shuka na ngozi kiunoni mwake. Naye akasema, ndiye yule Eliya Mtishbi.
Hapo Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka uelewe kwamba yule jamaa alikuwa ameanguka, si kwamba alikuwa hajui kuna nabii. Ama madam alikuwa anajua. Haleluya.
Haleluya.
Si kwamba hawajui mahali kuna uponyaji, hawajui mahali kuna kanisa lililo na nguvu ya Mungu, wanajua. Lakini kwa sababu wao mioyoni mwao hawataki mambo ya Mungu, wanataka miungu yao. Lazima waulize kwa miungu yao. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo nataka ujue hawawezi kuuliza kwa Mungu wa kweli, kwa Mungu wa Elijah, wanataka waulize kwa Mungu wao, miungu ya Ekron. Na ndiposa unakuta hata wale watu wengi ambao wako ndani ya nyumba ya Mungu, hata akitoka hapa, hata akitabiriwa baraka, mpaka wendezekana kindo bula nazirwa ndrasimilwa sana ni apostle, hebu bagenyi mburi adizigane. Sasa unanipata? Unafikiri wachawi, kama hutaelewa mambo ya wachawi ili uweze kusimama katika ukweli wa neno la Mungu, huwezi kutoboa. Maana huwezi kuwajua huyu ni nabii wa Mungu ama ni nabii wa pande ile. Haleluya. Huyu mfalme alikuwa anajua kwamba kuna kanisa la Mungu na kuna nabii wa Mungu, si ndio? Na mahali fulani kuna madhabahu ya kienyeji ambayo inatabiriki. Sasa hakutuma kwa Elijah, akatuma kwa Beelzebub, mungu wa Ekron. Haleluya. Na ansa akapata katika mtumishi wa Mungu, akaambiwa kama umekataa huyo Mungu wa Elijah, umeenda kuangalia huko, hutashuka. Hiyo miungu yako haitakuponya. Maana ulichelewa, inataka sadaka. Unanipata? Na ndipo unakuta wakati watu wamefinywa sana na mapepo, wakati wamefinywa na mizimu, na wameua makondo yao, wameangalia matumbo yao, wameua mambuzi yao, wameangalia matumbo yao, wamejua kabisa huyu mtu abegenda deka na deni. Ndio anakujaga hapa, ane kunde kuni kudizikande zikande ngita mndu uhowa. Mzikande kwani hapa ni kwa mganga? Bwana sasa. Hao mzikande. Kwanza mimi wana wa challenge. Zero Kafwani koshira kemi, hai wala hata asubuhi yakema. Oh. Ta mwenye kutafsiri ametafsiri, hai wawora. Taniko dacha woko mtumishi wa Mungu. Icho kindo nde chikunde kuchinje noko. Icho kifwa kuchinje noko. Unanipata? Wameshajua hata signal za mbwa zao. Ikikema ikizikana noko cha magharibi wamanya putu wo wavyenda. Na ribe rikwane rikabane kikindo rikwane bo kama raundi u. Seshiri alomba. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ribore, ribore, ribore. Ii, hata dikaguda, hata dikawodwa ni mavi dia nyanya. Wanasema nini bwana? Wala wanajua zile vitu zao. Na ndiposa unaona kama mtu wa Mungu hataelewa huyu Mungu ni Mungu aina gani. Maanake akienda kwa Ekroni, wavya zero wavya, anaambiwa atakufa. Na akirudi kwa mtu wa Mungu, mtu wa Mungu anamka kama ni hiyo, hakuna cha kupona hapo. Sasa wanaona ile ni kama ni Mungu mmoja. Lakini hapa alielezwa kabisa, kwani hakuna Mungu aishie mnaenda kwa hiyo miungu? Unajua hapo ndo alipigwa nini channel hapo. Kwani hakuna Mungu? Hii nchi yote hakuna Mungu? Lakini waliporudisha majibu, mfalme anasema, "Tunajua. Wewe mtu afane makwana nao. Haya, alivaa hivi na hivi. Oh, huyo ni Elisha. Ni yule mtesi." Maana Elisha hataki miungu. Unanipata? Na wao wanakulaga kwa hizo miungu. Unanielewa?
Yes.
Wakitaka mvua wanakuja kwako. Wanataka kijana. Kijana ambaye angekuja kuwa mkubwa wa area fulani, kama ni engineer ama nini, waondolewe ili wabaki wao. Sasa wapate mvua. Kila madhabahu ndio unasikiaga nauliza mambo ya seso. Kama ni seso, mpaka uelewe ni channel gani. Ni ya kijana ama ni ya msichana? Ama ni ya kijana na msichana? Ama ni ya mama na mtoto? Ama ni ya mzee? Ama ni ya mtu rika? Sasa ile madhabahu ikiwa mahali pale, ikifika mtu mzee anaenda. Ikifika mama, mama wakati anaenda kujifungua anakufa na mtoto. Maana walizika watu wawili. Ikifika hiyo unakuta kama ni kwa shemegi, kwa shemegi yenu watu wanalia, na pande hii watu wanalia. Na wakilia kama wanataka wanazika kufika katikati, mwadunga ndoa wanafika katikati, mwatulwa ripoti tena ishachia mtu mwalemu. Kwa hivyo hiyo ukoo, nyinyi na mashemegi naenda watu hata saa ingine nne. Pande hii mbili na mbili, kama imekutana channel. Siku moja nilikuwa nawafundisha hapa. Madhabahu ikiwaka moto kabisa, leo unasikia, "Uu." Mwezi wa 4, hiyo lazima. Hairuki. Maana si walienda kwa miungu. Lakini kama utafundishwa neno la Mungu, wewe wale watu walienda kwa miungu zao, utolewe pale, uwekwe katika channel ya Mungu. Hiyo mambo imei. Na ukiangalia sana, ndio huwa siku moja nilikuwa nafundisha hapa. Yale madhabahu yakiwa na nguvu sana, inakula kwa mwaka mara nne. Hiyo hairuki. Nakufundisha mambo ambayo tuliyoipitia. Watu walikuwa wanakula mwezi wa 4, mwezi wa 8. Mwezi wa 8 ilikuwa naenda na wanaume, waache watoto. Siko na wana. Disemba ilikuwa naenda na wamama. Mwaka ingine ikatunyanyasa. Imeenda na mama na ikarudi ikaenda na mrunapa. One week, ni wiki hiyo moja. Hey, silale.
Kaba kaba. Unanipata? Hebu endelea na Isaya.
Mstari wa 9. Ndipo mfalme akatuma akida wa askari 50 pamoja na 50 wake wamwendee Eliya. Akamwendea, na tazama, ameketi juu ya kilima. Akamwambia, "Ewe mtu wa Mungu, mfalme asema, shuka."
Ndio.
Eliya akajibu akamwambia yule akida wa 50, "Ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, na ushuke moto kutoka mbinguni ukuteketeze wewe na 50 wako." Moto ukashuka ukamteketeza yeye na 50 wake.
Okay. Bwana.